Mchungaji Stefano Walela Wafula, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Let us celebrate. Celebrate. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to God.
Katika upande wa vuguvugu ambalo ni la generation ya sasa ya Gen Z, tuna uwezo wa kuwafikia na kuwabadilisha. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu ni kama nyundo, linaweza kuponda moyo mgumu ulio wa jiwe ukaweza kubadilika na kuwa wanyama na ukaweza kusikia injili na mtu akawa mkamilifu. Na tumeona neno la Mungu likifanya kazi, likirekebisha na kuweza kuuisha watu na kubadilika. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba katika kuhubiri injili hii ya Yesu Kristo, vijana ambao wako katika hii generation ya Gen Z wataweza kubadilika ili wamjue Mungu, wawe na maadili mema ambayo yanampendeza Mungu, na bila shaka wakimpendeza Mungu watakuwa wanapendeza pia machoni pa wanadamu.
Na pia tunaombea taifa letu wakati huu wa majonzi kwa sababu ya vifo vingi katika mwezi huu wa nane, na tunaomba ya kwamba Mungu atalinda taifa letu na wale ambao wameondokewa na wapendwa wao, Mungu awapanguze machozi na awape faraja na nguvu ya kustahimili wakati huu. Nina matumaini makubwa kwa sababu Pastor Walela ni kijana, ataweza kuwafikia vijana wengi na kuwaleta kwa Yesu, akiwahubiria injili nzuri, injili ya tumaini la kuishi milele pamoja na Yesu.
Pale mlikuwa kwa uvuli wa Baba, lakini sasa mtakuwa kwa uvuli wa kuongoza watu wengine mbele. Mungu awape neema, awahifadhi na awape watu wa kuwashikilia, kwa sababu huduma hii bila watu ambao ni genuine na loyal, kazi ni ngumu. Lakini Mungu awape watu wa kuwaombea, na ninaomba kanisa tupate prayer item siku ya leo ya kusimama pamoja na hawa wapendwa ili watimize kusudi la Bwana.
Of God, the congregation, and the church leadership. I shall defend the Bible as the word of God at all times. I shall stand for the truth and protect the congregation entrusted to me. I shall be faithful to the work of God, my house, the church, and the leadership of Full Gospel Churches of Kenya. I shall be ready to serve at any time, in any place, even under transfer. I shall participate in the development of the church and protect the secret of the church and of the council of the elders.
Kizazi hiki ambacho tuko kwa wakati huu ni kizazi cha kipekee sana kwa sababu ya hata matukio ambayo tumekuwa tukiona katika taifa letu la Kenya kuhusu kizazi cha Gen Z. Nataka kusema ya kwamba katika kanisa, kama mwili wa Kristo tuko na jukumu kubwa la kuweza kuwalete karibu vijana wetu wa Gen Z ili kwamba tuweze kuwafundisha neno la Mungu ambalo linapeana muongozo na mwelekeo wa tabia mzuri, na hata pia wa kijana aweze kuwajibika na kuwajibikia maisha yake, kuwajibikia jamii, kuwajibikia taifa. Na kwa hivyo kama kanisa tuna jukumu kubwa la kuweza kuwalete karibu vijana wetu na kuwaelewa na hata pia kuwapatia nafasi ya kuweza kueleza ama kujieleza hisia zao na maoni yao, na kama kanisa tuweze kuyapokea na kuwafundisha na kuwaelekeza kadiri ya neno la Bwana.